Kambini Yanga kumekucha, masaa wajipa kazi maalum. Yanga wamepumua. Benchi la ufundi la timu hiyo limepata ahueni baada ya masaa wake watano kurudi dimbani kisawasawa. Masaa hao watano wa timu hiyo walioko kambini Kigamboni jijini Dar es Salaam wamepona majeraha na sasa wameanza kukiwasha kujiandaa na mechi ya Azam FC Septemba 6 mwaka huu. Meneja wa Yanga Walter Harrison amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kwamba Yannick Bangala, Luka Pel Jesus Moloko walioumia kwenye mechi ya Coastal Union wameanza mazoezi ya uwanjani, huko Crispin Ngushi akianza na programu nyepesi. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze alisema wanaendelea na maandalizi kwa ajili ya kujiweka fitness, na kwenye orodha hiyo wameongezeka Joyce Lomalisa na Lazarus Kambole. Na nukuu hapa alichokizungumza: timu inaendelea vizuri na mazoezi, kila mchezaji anatambua umuhimu wa michezo iliyoko mbele yetu. Tutakuwa na mchezo mmoja wa kirafiki kabla ya kuikabili Azam FC na mchezo wetu wa ligi ya mabingwa Afrika, alisema Kaze, na kuongeza kwamba anaendelea kunukuu hapa: wachezaji wetu wapo kwenye ari nzuri na hata waliokuwa na majeraha wamerudi mazoezini, akiwemo Crispin Ngushi, Joyce Lomalisa na Lazarus Kambole wameanza mazoezi ya gym kwa ajili ya kurudisha utimamu wa mwili, alisema Cedric Kaze. Kaze alisema malengo yao msimu huu ni kuhakikisha wanatetea mataji yao yote wanayoshiriki. Wanatambua ugumu wa mashindano ya ligi kuu bara na kimataifa, wanapopambana kuhakikisha wanaiweka sawa timu ili iendelee kuonyesha ushindani. Msimu huu Yanga imeanza na ushindi kwenye mechi zote mbili za ugenini dhidi ya Polisi Tanzania kwa kushinda mabao 2-1 na kuichapa Coastal Union mabao 2-0. Wakati Simba yenyewe imeshinda mechi mbili za nyumbani kwa kuifunga Geita Gold mabao 3-0 na Kagera Sugar mabao 2-0. Nikusihi mtazamaji kusubscribe ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo. Cha kufanya tu ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Nabi aifanyia umafia Azam FC. Kocha mkuu wa Yanga Mtunisia Nasreddine Nabi Mafia nyie. Unaambiwa ameziomba video za michezo miwili ya ligi kuu bara waliocheza Azam FC msimu huu. Hii ni katika kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Derby utakaozikutanisha Yanga na Azam kwenye ligi kuu bara. Mchezo huo unatarajiwa kupigwa Septemba 6 mwaka huu saa 1 kamili usiku kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Mmoja wa mabosi wa Yanga kutoka katika benchi la ufundi ameliambia Sport Extra kuwa video hizo mbili alizozitazama ambazo wamezicheza Azam ni dhidi ya Geita Gold na Kagera Sugar. Bosi huyo alisema kuwa video hizo tayari wameziangalia, akiwemo Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze, kwa ajili ya kuangalia ubora na upungufu wa wapinzani wao kwa lengo la kuwadhibiti. Aliongeza kuwa mara baada ya benchi la ufundi kuziangalia video hizo, wamepanga siku mbili kabla ya mchezo huo dhidi ya Azam FC watajumuika pia na wachezaji kuziangalia tena na kupeana mbinu za ushindi. Na nukuu alichokizungumza: tunapocheza dhidi ya Azam siku zote inakuwa michezo migumu na yenye ushindani, hivyo ni lazima tufanye maandalizi ya kutosha yatakayotupa ushindi. Ni lazima tuwajue wachezaji hatari wa kuchungwa, pia kujua sehemu ipi tuitumie katika kuelekea mashambulizi katika goli la timu pinzani. Hivyo benchi la ufundi na wachezaji watakutana siku mbili kabla ya mchezo kwa ajili ya kuangalia video hizo za mechi, alisema bosi huyo. Akizungumzia hilo, Nabi alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: mimi na wenzangu wa benchi la ufundi pamoja na wachezaji tumekuwa na utaratibu wa kuangalia video za michezo miwili ya mwisho kucheza ya wapinzani wetu. Lengo ni kuangalia upungufu na ubora wa timu yao upo wapi kwa ajili ya kuwajua wapinzani wetu, wachezaji wao hatari wanaohitajika kuchungwa siku tutakapokutana nayo, alisema kiongozi huyo. Ili wa kwanza kupata update zaidi za kimichezo, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Inonga Ouattara wamvuruga kocha Simba. Kocha mkuu wa Simba Mserbia Zoran Maki ameiangalia safu yake ya ulinzi eneo la kati na haraka amepanga kuiboresha ili icheze kwa kuelewana na kupunguza makosa ya kizembe. Kauli hiyo ameitoa mara baada ya mchezo wa kwanza wa mashindano maalum yaliyoandaliwa na klabu ya Al Hilal ya nchini Sudan, ambapo Simba ilishinda mabao 4-2 dhidi ya Asante Kotoko juzi. Mabeki wakati wa Simba walioanza kwenye mchezo huo na michezo mingine iliyopita kunako ligi kuu bara ni Mkongomani Henock Inonga na Mwivory Coast Mohamed Ouattara. Taarifa ambazo imezipata Sport Extra kutoka ndani ya benchi la ufundi la timu hiyo, kocha Zoran bado hajaridhishwa na aina ya uchezaji wa Inonga na Ouattara katika mchezo dhidi ya Asante Kotoko. Mtoa taarifa huyo alisema Zoran amepanga kutumia mashindano hayo maalum kwa ajili ya kuisuka safu hiyo mpya ya ulinzi ili watakaporejea katika ligi kuu bara basi usiwepo upungufu huo. Aliongeza kuwa kocha huyo amewaondoa hofu viongozi wa Simba akiwathibitishia kumaliza tatizo hilo la ulinzi ili kupunguza hatari golini kwao. Na nukuu alichokizungumza: safu yetu ya ulinzi bado inaonekana kutoelewana na hilo lilionekana tangu kwenye ngao ya jamii tulivyocheza dhidi ya Yanga. Pia upungufu huo ukajitokeza katika mchezo wetu wa mashindano maalum tunayoshiriki huku Sudan tulipocheza dhidi ya Asante Kotoko. Katika mchezo huo, licha ya kuwafunga, lakini mabeki wetu wakati walionekana kufanya makosa yale yale waliokuwa wakiyafanya katika ngao ya jamii tulipocheza dhidi ya Yanga, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali kuzungumzia hilo, alisema kwamba, na nukuu hapa alichokizungumza: kocha bado anaendelea kutengeneza timu na tumekubali kucheza mashindano hayo maalum kwa lengo la kocha kuangalia upungufu wa timu, alisema Ahmed Ali. Nikushukuru mwanamichezo kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi kabisa, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.